Hello ndugu zangu wa Tanzania, naamini mko poa sana. Habarini za siku. Okay, tuendelee na tafakari zetu. Sasa hizi tutakuwa tuna tafakari za tofauti kidogo. Aha, niliwahi kuambia kwamba nilizaliwa kwa ajili ya wenye akili timamu, ndo maana wachache wananielewa. Kwa hiyo ukiona hauelewi nini nazungumzia, utajua ni kundi gani la kujiweka, lakini kuna siku utakumbuka kuhusiana na hili. Sasa kwa wale wanaosoma Biblia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa kwanza, kuna mtu pale anazungumziwa anaitwa Sauli. Huyu Sauli alikuwa na kundi kubwa sana la wauaji. Na yeye mwenyewe alikuwa ni mmoja kati ya wauaji tishio sana. Sasa siku moja akiwa safarini kuelekea Dameski, akiwa njiani alipigwa na upofu, sauti kubwa ya nguvu za Mungu ikamtokea na vitu vingine vikaendelea kama hivyo. Hapa unajifunza nini? Unajifunza kwamba Mungu hawezi kumtumia mtu akiwa bado ana roho za mauaji. Hawezi akamtumia mtu ambaye bado anashare na makundi ya wauaji. Alimuhitaji Sauli ambaye alikuwa ndani ya kundi la wauaji walio wengi, na walikuwa wanakwenda Dameski kwenda kuteketeza watumishi wa Mungu huko. Lakini akiwa njiani, Mungu akaona huu ni wakati sahihi wa kumtumia Bwana Sauli. Akamtia upofu, baadaye akaombewa na Anania, upofu ukamtoka, akawa sawa na ndo akaanza kuifanya kazi ya Mungu. Sasa utajiuliza nataka kusema nini, kwa nini nipo kiroho sana leo? Kuna watumishi wa Mungu ambao ukiwaona mazungumzo yao unagundua kabisa hawa wameitwa kutumikia kile wanachokitumikia. Lakini ukiona mtumishi wa Mungu anakula meza moja na watu wanaoteketeza roho za watu, wanaoumiza watu, huyu mtumishi wa Mungu kunakuwa kuna walakini, ni Mungu gani anayetumika naye? Anafanya kazi na Mungu gani? Kama ni mtumishi wa Mungu ambaye anaweza akaishi barazani mwa watu wenye midhaha, ni Mungu gani anayemtumia yeye? Kwa hiyo utajikuta unapata walakini kwa Mungu anayemtumikia huyo bwana. Lakini kuna watu ambao unaona likitokea ovu lolote anaumia pamoja na wale waliokutwa na ovu hilo. Huyu unaamini ni mtumishi wa Mungu wa sawa sawa. Sasa ukitaka kujua kwamba kuna mtu hapa anaweza akasema, unataka kuzihaki watumishi wa Mungu. Hapana, sizihaki, lakini tunawashukuru watumishi wa Mungu ambao wao wanasapoti wanachokisapoti. Miaka ya nyuma huko kuna watu walikuwa wakimuomba Mungu kwa namna fulani, unasikia Mungu wa Elia, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Lini nyie mtakuja kusema Mungu wa Mwamposa, nisaidie mimi? Tutaelewana, tutaenda sawa. Sasa kuna vitu ambavyo huwa vinatokea. Leo nataka niwaweke sawa. Kuna vitu huwa vinatokea. Sasa watu wanafanya vitu hivi na wanajua. Kuna kitu kimoja unaweza ukakisikia wanakizungumza watu wanaita shaba. Shaba ni nini? Shaba ni kuandaa mazingira ya kuaminisha watu kwa njia za maombi kwamba fulani kawekewa mkono amepokea uponyaji. Kwa mfano, kuna kitu kimoja huwa kinafanyika hivi, na naongea hiki ninajua. Ninajua ninachokizungumza. Na wao wanajua. Alafu mtajiuliza watu wa namna hii wanashindwaje kuwasaliti wa Tanzania mkiwa kwenye maumivu? Huwa inakuwa hivi, unaweza ukaenda kwenye kanisa la nabii, nabii akakwambia kwamba andika maombi yako matatu. Kwenye maombi yako matatu weka na namba yako ya simu, weka kwenye bahasha, leta madhabahuni. Mkisha kusanya yale maombi yenu matatu, kinachokuja kutokea ni nini? Anawaambia kwamba kwenye mkesha wa siku fulani kila aliyeandika maombi ahakikishe anakuwepo kwenye mkesha huo. Wote mtakwenda. Mnapofika pale, yale maombi huku ndani wao walishakaa waliyasoma. Kama kuna mtu anadaiwa 500,000, kama kuna mtu anadaiwa milioni, kama anadaiwa 300,000, na namba zenu za simu mmeweka pale. Wanachokuja kukifanya, wanatenga bajeti ya pesa kwamba hii hapa milioni 50 kwa namba za mawakala au namba za kawaida zisizojulikana. Pesa zile wakati wa mkesha Utasikia nabii anakuambia nyanyua simu yako juu, Mungu anakwenda kuleta mali za waovu ziingie kwenye simu yako. Waumini wote watanyanyua. Nachokiongea nakijua guys, nakijua. Wananyanyua simu zao juu. Maombi yanaanza kupigwa usiku ule. Utaanza kusikia huko anapiga kelele, kuna muujiza huku imeingia milioni kwenye simu yangu, kuna muujiza huku imeingia 500,000, kuna muujiza huku imeingia ngapi. Kumbuka zile fedha zote unazozipata, wewe imani yako ni kwamba zimeshuka kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo utaanza kutoa fungu la 10, utatoa sadaka za kumalizia ujenzi wa kanisa, utatoa sadaka za viti, utatoa nini, zile hela warau nusu ya zile pesa zinarudi. Lakini ukitoka pale utakwenda na imani iliyokuwa kuu kuwaaminisha watu wa nyumbani kwako kwamba ni kweli muamala huu hapa na pesa unaidraw kweli imetoka hii hapa. Lakini ulishatoa fungu la 10 la hiyo hela, umeshatoa mchango wa kanisa, sijui kununua matenti, sijui kuchangia nini kanisani. Warau kidogo cha hiyo pesa kwanza umeirudisha na sadaka umeshatoa. Na wale wa nyumbani kwenu siku ukiwazoa kwenda wataenda kwa imani ya kutoa sadaka iliyokuwa nzuri ili wabarikiwe, na wao watarudisha ile hela uliyoichukua. Kwa hiyo hakuna hasara atakayoipata, sana sana atakuwa ameongeza watu waliokuwa wengi. Sasa watu wenye utapeli wa namna hii ndio hawa ambao unakuja kukuta anasemaje, watu msiandamane, sisi wachungaji tunakula madhabahuni, tutakosa sadaka. Wanawaza sadaka, hawawazi hatima ya watoto wenu nyie kesho. Hiyo ni moja ya mbinu, na ziko nyingine nyingi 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 nitakuwa nawaelekeza zinavyokwenda. Wanajua wapiga shaba, wanajua kuhusiana na hili. Sasa watu wa hivi hata mkiwasikia wanasema, sisi bwana, sisi tunatiki tu, unajua Mungu alisema heshimuni mamlaka zilizokuwepo lele. Unasahau kwamba mamlaka zilizokuwepo kipindi cha Wafilisti, Mungu alimtuma Samsoni. Samsoni baada ya kukosea, kushindwa kumaliza kazi ya kuwamaliza Wafilisti, alipigwa upofu pale kwa kuchomwa macho na vitu vingine kama hivyo, lakini dakika za mwisho alizishika nguzo na akamwambia Mungu, naomba unipe nguvu walau kidogo nimalizie kazi yangu. Akaamua kuvunja lile gorofa na akafa na Wafilisti wote. Akaimaliza ile kazi. Umeona? Kwa hivyo wale Wafilisti walikuwa ni watawala, walikuwa na mashamba yao makubwa, walikuwa wanachoma mashamba ya wenzao na vitu vingine kama hivyo. Lakini Samsoni alikuja kuwateketeza kwa namna hiyo. Kwa hiyo kuna mamlaka zingine ambazo Mungu huwa anaruhusu ziondoke. Ukiona kuna mtu anajiita mtumishi wa Mungu anazing'ang'ania mamlaka zinazowaumiza wengine, huyo sio mtumishi wa Mungu, ni mpiga shaba. Ni mpiga shaba, sio mtumishi wa Mungu, ni mpiga shaba. Kwa hiyo nimejaribu kuwaonesha kwamba kama kuna mtu anaweza akakaka design kitu kama hiki, kwamba fedha zitaingia hivi, zitatoka hapa zitaingia hapa, hawa baada ya hizi fedha wataamini, wakiamini watarudisha fungu la 10, fungu la 10 litawaleta na wengine wale pale nao watakuja watakuwa hivi. Huyo ni tapeli tu. Na tapeli siku zote, tapeli lazima awasaidie matapeli wenzake kama wana mkakati wa pamoja. Mmemsikia kuna mama mmoja mchungaji nimemwona anasema hatamani yatokee maandamano, hatamani kitu chochote kibadilike kwa sababu yeye sadaka hatakosa. Hii nchi kuna viongozi wanatamani wajinga wawe wengi ili watawaliwe vizuri. Kuna wachungaji na watumishi wa kiroho wanaojiita wa kiroho ambao na wao wanatamani wajinga waendelee kuwa wengi ili waendelee kuwala. Sasa akili kwenu, mnawaandalia nini watoto wenu kwa mamia ya miaka yajayo? Okay, sina la kusema, ni waombe tu ndugu zangu wa Tanzania tuendelee kusubscribe channel hii ya YouTube, comment, toa maoni yako hapo chini. Wanaotukana endeleeni kutukana, kwa sababu umeamua kuionesha akili yako mtandaoni ni ya aina gani? Kwa sababu kitendo cha kutukana mtandaoni unaonesha udhaifu wako wa kufikiri. Akili yako inawaza matusi badala ya vitu vya msingi. Ukiona mtu ameongea pointi fulani, mjibu kwa pointi fulani. Ukitukana tunagundua kwamba niliyoyaongea yamebaka ubongo wako. Kwa hiyo umeshindwa kunijibu kwa hoja, umeamua kujibu kwa kutukana kwa sababu huna uwezo wa kufikiri ninavyofikiri. Niwashukuru mashabiki zangu wote ambao tuko pamoja na ambao mmesha subscribe. Mungu awabariki sana. Endeleeni kusubscribe ambao mja subscribe. Tuendelee kuwa pamoja. Mungu awabariki sana Tanzania.